Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo yule ambaye ni mbunge wa Nyali, namzungumzia Mohamed Ali, amefanya mkutano na viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. Na unavyoangalia kwenye skrini yako ni kwamba Mohamed Ali analenga kuwania kiti cha ugavana huko Mombasa, na ambapo hii leo ameweza kufanya mkutano na viongozi wa upinzani ambapo ameweza kupanga masuala ya kisiasa katika eneo la Pwani. Ikumbuke kwamba eneo la Pwani imekuwa ngome ya Raila Amolo Odinga, na pia Rais William Ruto amejaribu kutumia mbinu zote kuweza kufuruga eneo hilo, lakini sasa viongozi wa upinzani wameanza kufagia maeneo hayo, na ambapo sasa Rigathi Gachagua na huenda akamtumia Mohamed Ali kuweza kuwania kiti cha ugavana huko kaunti ya Mombasa ili kumenyana na wale ambao ni wandani wa Rais William Ruto, ambapo siasa za Kenya zinaendelea kubadilika, viongozi mbalimbali wakiweza kujitoza kwenye masuala ya siasa ili kuhakikisha kwamba wanateuliwa kwenye nyadhifa mbalimbali. Je, unafikiria kwamba Mohamed Ali ako na uwezo mkubwa kuweza kuongoza kaunti ya Mombasa? Na je, unafikiria kwamba Mombasa iko upande wa upinzani ama labda bado wako ndani ya serikali, ambapo watu kama kina Ali Hassan Joho miongoni mwa viongozi wengine na pia gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ni miongoni mwa viongozi ambao wanaunga mkono serikali ya Rais William Ruto? Na je, unafikiria kwamba wapwani wataunga mkono upinzani ama wako ndani ya serikali ya Rais William Ruto ama serikali ya broad based? La msingi.